Na hii leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamwangazia Milka Nyamache, mfugaji kuku wa mayai kutoka kaunti ya Nyamira. Mfanyibiashara huyo ambaye anamiliki zaidi ya kuku 2,000 pia ametoa ajira kwa vijana wengine. Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina ni Milka Nyamache, mkaaji wa Keroka, Nyamira County. Mimi ni mfugaji wa kuku, commercial layers to be specific, na uza mayai. Mimi ni mama wa watoto wanne, two boys, two girls. Nilihamasishwa kwanza huu ufugaji na kipindi cha Mwanamke Bomba. Niliona like 3 years ago, nikakuwa na huo mvuto pia na mimi nianze hii kazi ya kufuga hawa kuku. Kama wanawake na sisi tuchangie katika uchumi wetu. Ndio nikaanza hizi, hadi nilikuwa nafanya mambo ya boutique, ndio nilikuwa nauza. Nikakuwa motivated, now I start saving towards this. Kwa sasa niko na kuku 2,000. Hawa kuku 2,000 ninafanikiwa kupata tray 60 to 64 trays per day. Tray moja huku tukiuza, tunauza na average ya 400 shillings. So ukizigawa na feeds, they are consuming like 42 trays per day hawa wenyewe, nao hiyo ingine ndio profit. Hii kazi haihitaji much of the time ya mtu. It is easy to manage, haihitaji masaa mengi. Wakati nilikuwa nafanya calculation ya profit, nilipata huu ufugaji utanipea mapato zaidi as compared na penye nilikuwa kitambo mambo ya boutique. Soko ya mayai ipo. Sasa kama kwa mfano sasa hii ukiangalia hapa, hii mayai yote already imeshalipiwa. Kitu imebaki ni mimi nisanye, tuya pack, wenyewe wakujie, wachukue mayai yao. Natumia mitandao ya TikTok na Facebook. Kama mtandao wa TikTok umenisaidia sana, ukienda huko utanipata kama Nyarkisi ama Impress Kisi Wusi. Pia tunakuanga na mbolea. Hii mbolea yao tunaikausha vizuri, tunaipack kwa magunia, tunauzia wateja. Hii mbolea ni mzuri sana ukiweka kwa mimea yako shambani. Pia mliona pale niko na hiyo mboga, hizo ni sukuma, sukuma wiki. Pia tuna substitute kwa hawa kuku, ndio mayai yetu ikuwe exceptional, ni tamu. Mungu akitujalia, I'm planning kuweka biogas. Hizi waste za hawa kuku ndio nitatumia, watakuwa wametukatia expense ya some bills kama ya stima na gas. So with these birds sioni hasara kwao, kila kitu ni faida. Sana sana changamoto yenye kwapo ni changamoto ya feeds. Utapata tunapata feeds kwa bei ya juu sana. Gunia ya 50 kg inakuwa bei ya juu sana, kidogo inatupia challenge kiasi. Alafu ikifika wakati wa market, utapata za zingine, wakati mwingine kuna mayai inatoka sehemu za Uganda inatupia competition sana, wanauza kwa bei ya chini, na sisi sasa hapo inatuchanganya kiasi, kwa sababu unajua you won't sell at a loss wakati unaangalia nini ya feeds. Hilo ninaomba serikali iangalie pia feeds zetu, kama ni kuturudishia chini kidogo, ndio pia tuweze kucompete na wenzetu kutoka Uganda. My dream sasa ni nifike kuku 10,000, ni expand hii biashara, nikuwe na kuku 10,000. Hapo sasa ndio nitakuwa nikuwe settled vizuri. Kuna wale wamesema pengine mimi nimesoma, siwezi fanya kazi ya aina hii. Nawaambia hata mimi nimesoma. Nilifanya diploma kutoka Kisii University na sasa niko hapa ninalea hawa. So unaweza kuwa umesoma, uko juu, but bado ukulima, tumegrow tukijua ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi yetu ya Kenya. Yes, so ukulima inasaidia sana. It is profitable. Kuna pesa zako kila siku kwa mfuko.